Ndugu msikilizaji, leo tunazungumzia kuhusu Bikira Maria. Bikira Maria huyu anaitwa mama wa Yesu. Huyu ndiye chimbuko letu la kutuletea wokovu hapa duniani. Mungu alipoamua kutukomboa, alitamka kwamba atamchagua mwanamke ambaye atamleta mkombozi. Huyo uchaguzi huo unapatikana katika kitabu cha Mwanzo kabisa sura ya 3 aya ya 15, pale alipotamka, nitaweka uadui kati ya wewe nyoka, ndio shetani huyo, na huyu Eva mwanamke. Wao watakuwa na uzao, uzao wake utakuponda wewe shetani kichwa, na wewe utamponda ama utamuumiza kisigino. Sasa utabiri huo unaitwa utabiri wa kwanza kabisa, habari njema ya ukombozi wa binadamu, na ulitimia katika huyu Bikira Maria tunaposoma katika kitabu cha Isaya sura ya 7 aya ya 14 inayosema kwamba nitamchagua mwanamke mwanamwali, yeye atapata mimba na kumzaa mwanaume, mtoto huyo wa kiume, na atamwita jina lake Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Tunapata pia utabiri huo unaotimizwa sasa katika Injili ya Mathayo sura ya 1 aya ya 23. Yanatamkwa maneno hayo hayo kumuhusu Bikira Maria na mwanaye Yesu Kristo. Na malaika mkuu Gabrieli alipomwendea huyu mwanamwali kule Nazareti, alimwambia utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na ndio maana utachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hayo tunayapata katika Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 35. Na kuhakikisha kwamba huyu ni mama wa Mungu, uthibitisho huo unapatikana katika mtaguso mkuu wa Efeso uliofanyika kule Efeso, mji wa Efeso mashariki ya kati, mwaka 431 baada ya kuzaliwa Kristu. Sasa huyu Bikira Maria ili awe mama wa Mungu alipaswa kwanza kabisa kutokuwa na dhambi. Hivi ndio maana sifa yake kuu ya kwanza, ambayo ndio fumbo kubwa sana kuhusu Bikira Maria, ni kule kukingiwa dhambi ya asili. Dhambi ya asili ni dhambi ya wanadamu wote ambao wanarithi kutoka dhambi ya kwanza. Matunda yake ilikuwa kutengana na Mungu. Hayo tunayapata kabisa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 12 na 19. Kwa kosa la Adamu na Eva, binadamu wote wamekosa, wanadamu wote wamekuwa wa dhambi. Hivi sasa kama na huyu Bikira Maria ni uzao wa Eva, hivi naye pia ilimpaswa kuwa na hiyo dhambi ya asili, maana yake atengwe na Mungu, awe mali ya shetani, awe chini ya utawala wa shetani. Lakini kwa sababu alisha tanguliwa kuteuliwa na Mungu awe mama wa Mungu, basi ilibidi Mungu mwenyewe amkingie, yaani asiguswe na dhambi hiyo ya asili, na hata dhambi ya kutenda mwenyewe. Ndio hapo anasema alikingiwa, maana yake itakuwa awe na dhambi ya asili, lakini ikafanya hapana, huyu tunakinga asimwingie. Hivi Bikira Maria hakuwa na dhambi ya asili alipotungwa mimba katika tumbo la mama yake, yule mama Ana ambaye na mume wake alikuwa anaitwa Yoakimu. Sasa wakati wa kutunga mimba, Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Kwa sababu gani yeye akingiwe? Ni kwa sababu yeye anaandaliwa kuwa mama wa Mungu. Mungu na dhambi haviendani, na hawezi kukaa kwenye chombo ambacho kina dhambi. Hivi ilibidi kiwe safi, kiwe na neema, kiwe kitakatifu tangu mwanzo. Na hii kwa sababu kama Bikira Maria angeguswa na aina yoyote ya dhambi, angekuwa chini ya utawala wa Shetani. Na Shetani, kumbuka kwamba anapenda sana kumtawala Mungu, na ndiyo asili ya yeye kulaaniwa, kwa sababu mkubwa wao anaitwa Luciferi. Luciferi maana yake anayebeba mwanga. Sasa anabeba mwanga, analiona kweli alikuwa na mwanga, amemkaribia sana Mungu. Baada ya Mungu, malaika aliyekuwa mtakatifu kabisa ni huyu Lucifer. Hivi Lucifer akajiona kwamba yuko hivyo, kwamba hahitaji kutumikia. Hivi ndio maana akatamka sitatumikia, non serviam. Maana yake sitamtumikia Mungu, mimi na mwanga wa kutosha. Mungu akasema la, huo mwanga unatoka wapi? Nimekupatia mimi, nitakunyang'anya, sikunyang'anye, lakini sitakuuta kuwa karibu na mimi. Hivi nitakulaani. Ndiye akamtupa nje ya mbingu, ndio akawa akatengenezwa moto, akae motoni. Hivi motoni, ndugu zangu, nyinyi wa Kristo wenzangu na binadamu wenzangu, motoni si kwako. Motoni ni kwa malaika baada ya kumkana Mungu. Na ndio maana wewe hata licha kukosa, Mungu bado alitaka akae nawe, hivyo akamleta mkombozi ili atukomboe kutokana na dhambi tusiende motoni. Na wewe kama unakwenda motoni utachekwa mara mbili na shetani. Utachekwa kwanza kwamba wewe uko motoni, usema pole sana, huu moto hapo motoni si pako, wewe utakuwa uwe mbinguni. Mbingu imetengenezwa kwa ajili yako. Sasa wewe umekuja hapa, basi ngoja nikutese mara mbili. Lakini kwa Kristo itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu ulipobatizwa wewe ulishakuwa mbinguni, kwa sababu ulipewa neema ya utakaso. Utakapoipoteza hiyo neema ya utakaso, ndio maana unakwenda motoni. Akasema wewe bwana, mbingu umeacha mwenyewe, sasa umekuja hapa utateseka mara mbili, kwa sababu hukutaka kwenda mbinguni na ulishakuwa tayari mtu wa mbinguni. Hivi ndio ndugu yangu, wewe Mkristo, jihadhari sana usifike motoni, kwa sababu Mungu hataki uende kule motoni, na ndio maana akakuletea mkombozi akuokoe. Wewe kwako ni mbinguni. Na ndio maana siku ya hukumu ya mwisho hiyo tunaambiwa katika Injili ya Mathayo ile sura ya 25 aya ya 31 mpaka ya 46. Mwishoni kabisa Yesu katika hukumu yake atasema wale walio katika upande wa kushoto ndio hao wanawalaaniwa, atawaambia nendeni motoni ulioandaliwa na shetani, ulioandaliwa kwa ajili ya shetani, si kwa ajili yako. Nenda kajiunge nao katika moto wao, wewe si kwako huko, kalaaniwe huko. Ndio maana utaenda kuchekwa kule, unakuja kufanya nini huko, sio kwako. Basi ndugu yangu, jihadhari sana, ukuwe na maisha adilifu ili uweze kufika mbinguni na sio kwenda kwa shetani. Sasa kama shetani angeweza kumpata binadamu yeyote ambaye ana dhambi na Yesu au Mungu akaja kukaa kwake, shetani angefurahi sana, kwa sababu azma yake ingetimia ya kumtawala Mungu, kenda kwa kiumbe kilichokuwa chini yangu. Hata kama angetakaswa baadaye, sawa, wacha takaswa, lakini alikuwa chini yangu huyu.
Hivi ndio maana Bwana nimeshamtawala Mungu, Mungu kaingia katika chombo ambacho kilikuwa chini ya shetani, na ndio maana ya kufanya huyu Bikira Maria asiguswe na dhambi yoyote wala dhambi ya asili, kwa sababu shetani hana kauli hapo mbele yake, hajamtawala kwa namna yoyote ile. Ndio kisa cha Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Hivi binadamu wote wako dhambini isipokuwa mmoja tu, ni huyu aliyekingiwa. Na katika kukingiwa kwake, ilikuwa kama nilivyokuambia, ilikuwa kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea huyu mkombozi wetu Yesu Kristu ambaye ni Mungu mtu, na ndio maana atakuwa anamzaa Mungu, kwa sababu Mungu aliposhuka, huyo Yesu aliposhuka toka mbinguni, akuacha umungu wake kule mbinguni, alikuja nao ukaja katika tumbo la Bikira Maria na akachukua ubinadamu kutoka tumboni, kutoka kwa Bikira Maria. Aliyempa ubinadamu huyu Yesu Kristu ni Bikira Maria.